Na Abednego Hango nimemfahamu miaka ya 90 akiwa na Amana Vijana Center, lakini baadaye akatoka akaja na kuwa na kundi la New Life Band ambalo wako mkoani Arusha, na nimekuwa naye karibu kuanzia miaka ya 2000 wakati yuko na New Life Band zaidi. Ni mtu very humble, ni mtu ambaye ukimwangalia ni kama kuna namna hajui vitu, lakini anajua. Ukikaa naye, ukiongea naye, kuna vitu ambavyo anavifahamu ambavyo vitakushangaza. Ni rafiki, ni mshauri, lakini pia ni mtu ambaye ni mmoja wa watu ambao ni inspire kuingia katika ministry na kufanya vitu kama ambavyo vinafanya sasa hivi. Lakini tukizungumzia kundi la The Worshipers, Worshipers ni moja ya makundi ambayo yana hamasa kwa vijana na yamepata kibali sana kwa mkoa wetu na Tanzania kwa ujumla, na ni kundi ambalo linafanya vizuri sana. Kwa hiyo pia nalifahamu vizuri. Impact ambayo Worshipers imefanya kwenye maisha yangu, kwanza wakati narudi kutoka nje ya nchi, kichwa changu kilikuwa hakijatulia, nilikuwa na mambo mengi sana ki maisha, kihuduma. Worshipers kupitia Abednego ni mmoja wa watu ambao nilikaa nao chini wakanishauri mambo kadha wa kadha nini nifanye, na walikuwa kama starting point ya huduma yangu na kupiga hatua katika mambo ambayo nayafanya leo. Kupitia huduma ya Worshipers nimejifunza kwamba kila kitu kinawezekana. Ukiwaangalia Worshipers unaweza ukafikiri ni wachache kwa muonekano, lakini mambo ambayo wanayafanya ni mambo makubwa na ya utukufu sana. Kwa hivyo nimejifunza kwamba chochote kinawezekana. Kupitia Worshipers nimeona steps ambazo wameanza, the baby steps walianza nazo mpaka sasa hivi wanaenda kwenye giant steps, kwamba chochote kinawezekana ukiweka nia, ukiamini na ukiwa una msukumo wa ndani, chochote kile unachotaka kukifanya katika hii dunia kinawezekana. Ushauri wangu kwa Worshipers na huduma nyingine za kwenye tasnia ya music ya wa Injili, tuwe serious, tuongeze serious. Kuna vitu vingi ambavyo tunatakiwa tuvifanye, lakini hatupo serious, tunaishia tu kufanya matamasha and that's about it. Lakini tunatakiwa tuonyeshe serious ili tufanye mambo mengi, tufikie jamii katika njia tofauti tofauti. Mtazamaji wa Arusha ambao unatutazama sasa hivi na vitongoji vilivyopo karibu na Arusha, katika kitu ambacho utafanya cha msingi sana kwa hii wiki ni wewe kuhudhuria hii tamasha ama hii ibada ya Grateful Praise and Worship Night ambayo itafanyika Nyasa Hall AICC tarehe 3 siku ya Ijumaa. Mimi nitakuwepo, another ministers wengi watakuwepo. Njoo, najua kuna kitu Mungu anataka kukifanya wakati wanaadhimisha miaka 10 ya huduma ya Abednego and the Worshipers. Kwa hiyo hakikisha kwamba unakuja, kuna mambo mazuri ambayo utakwenda kupokea siku ya Ijumaa pale Nyasa Hall AICC.